Makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Kinana amesema uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwakani utakuwa na ushindani mkubwa kuliko chaguzi zilizopita. Kinana amesema hayo siku ya Mei 26 mwaka huu wakati wa mkutano wa kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 iliyoandaliwa na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Taletale, ambapo amewataka wana CCM kusoma vizuri sheria na kanuni za uchaguzi zilizotolewa. Sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi, bali mtafute viongozi wanaojituma. Kuna watu kwenye jamii wanakubalika, wachapakazi na waadilifu. Moja ya mambo yanayofanya hiki chama kidumu ni uhuru wa kidemokrasia. Siku tukiminya uhuru huu, chama kitakuwa kwenye hali mbaya. Akizungumzia baadhi ya watu wanaobeza jitihada za serikali na kutukana viongozi wa CCM na serikali, Kinana amewaonya wanachama wa chama hicho kutowajibu kwa kurudishia matusi, badala yake wajibu hoja kwa hoja. Rais Samia sio msemaji sana, bali ni mtendaji wa vitendo, mbunifu, anajituma na anajitolea kwa maslahi ya taifa. Ipo miradi mikubwa ambayo iliachwa na hayati John Pombe Magufuli. Kwa sasa miradi hiyo inaendelea kutekelezwa tena kwa viwango bora. Ametoa mfano mradi wa bwawa la umeme la Julius Kambarage Nyerere, akisema wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani mradi huo ulikuwa umetekelezwa kwa asilimia 36, lakini kwa sasa mradi huo umetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 92. Awali akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani, mbunge Taletale amesema katika kipindi chake amesimamia serikali na kuhakikisha miradi ya elimu, afya, nishati na miundombinu inakamilika. Taletale amesema wakati anaingia madarakani wananchi wa kata ya Tomondo walikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, lakini kwa sasa wananchi hao wanakunywa maji safi ya bomba baada ya serikali kukamilisha mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 23. Amesema kukamilika kwa mradi huo kumesaidia wananchi wa vijiji 26 kunufaika nao. Kuhusu maji, Taletale amesema wakati anaingia madarakani jimbo hilo lilikuwa na shule za sekondari 13, lakini kwa sasa jimbo hilo lina jumla ya shule za sekondari 18, huku shule za sekondari kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita awali ilikuwa ni shule moja, ambapo kwa sasa jimbo hilo lina jumla ya shule tatu. Upande wa nishati amesema mwaka 2020 jimbo hilo lilikuwa na vijiji 29 vilivyounganishwa na umeme, lakini kwa sasa vijiji 64 vilivyopo kwenye jimbo hilo tayari vimeshaunganishwa na umeme. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amesema serikali ya mkoa imeweza kusimamia mambo mengi ikiwemo matengenezo ya miundombinu ya barabara na madaraja, ambapo kufuatia uharibifu wa barabara uliotokana na mvua, mkoa wa Morogoro umepokea shilingi bilioni 1 kutoka mfuko wa dharura kwa ajili ya ujenzi wa madaraja ya wilaya za Ulanga na Malinyi. Mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Innocent Kalogerekis amemuomba makamu mwenyekiti huyo wa CCM Bara kupeleka salamu za shukurani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka fedha kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.